Mambo yote aliyofanya Eliya kule mlima Karmeli. Yezebeli alighadhibika, akamwambia Eliya, miungu ikufanyie hivyo hivyo na kuzidi pia, nisipoitaka roho yako leo usiku huu. Eliya akaondoka asalimishe roho yake, akamwambia Bwana, yatosha sasa, mimi si mwema sana kuliko baba zangu. Nje ya mji wa Yuda, chini ya mliteni, Eliya alijilaza akasubiri kufa. Mungu akamwambia Eliya, inuka ule, safari bado ni ndefu, simama twende. Siku uliyookoka ndio siku uliyotangaza vita. Baba na mama yako walianza kukutenga, mke wako nyumbani alitaka kuondoka, mume uliyempenda alitaka muachane tena. Usikate tamaa, usivunjike moyo, jivike ujasiri, simama twende, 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 simama twende, safari bado ni ndefu, twende, simama twende, usiache wokovu, twende, simama twende, usirudi nyuma, twende, simama twende.
Hapata kuwa na mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele za maisha yako. Unapopitia magumu, usikate tamaa, uwe tayari na moyo wa ushujaa. Yawezekana magonjwa yanakusumbua au uchumi wako umekuwa kikwazo. Mwangalie Yesu aliangikwa msalabani, pale Kalvari yote yalikwisha.
Kwa kupigwa kwake Yesu sisi tumepona, kwa kazi ya msalaba tumepokea ushindi. Usikate tamaa, usivunjike moyo, jivike ujasiri, simama twende, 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 simama twende, safari bado ni ndefu, twende, simama twende, usiache wokovu, twende, simama twende, usirudi nyuma, twende, simama twende.
Usikate tamaa, usivunjike moyo, jivike ujasiri.
Simama twende,